Bondia Hassan Mwakinyo huenda akashuhudia pambano la Novemba 19 huko Las Vegas la bondia Terence Crawford na bondia Errol Spence, pambano ambalo Hassan Mwakinyo kama mshabiki wa Crawford amepanga kuhudhuria endapo Mungu akiridhia. Hayo ameyatangaza kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka picha ya Crawford akiwa anaruka kamba hivi na kuandika, Badi Crawford, wewe ni kati ya wachezaji ninaowaamini sana. You are the best, 147 pounds, na sina mashaka naye kabisa kuelekea fight yake na Errol Spence. Mungu akinijalia uzima na kwenda Vegas kuangalia hii fight live, akiwa na alama ya ngumi. Crawford ni bondia kivutio kwa bondia wa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo, na wawili hawa wameshawahi kukutana huko Marekani wakati Hassan Mwakinyo alipoweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya mapambano yake hivi karibuni. Mara kadhaa Hassan Mwakinyo amesikika akimtaja kwamba bondia huyo Crawford kwamba ndiye bondia anayemvutia katika swala zima la ngumi. Sasa bondia huyo Terence Crawford anaripotiwa kufanya pambano la kihistoria la kuwania taji la uzito wa welter, pambano ambalo atapigana na bondia Errol Spence Jr. Mazungumzo kati ya kambi zote mbili yamesababisha wawili hao kukubaliana kimsingi kuhusu pambano hilo mwaka huu. Swala hilo sasa liko mikononi mwa timu zao za kisheria ili kutoa maelezo ya mwisho kwa matumaini kwamba makubaliano yatasainiwa na vita kati ya wawili kutangazwa siku za hivi karibuni. Pambano kati ya mabondia hao litagonga vichwa vya habari na limepangwa kufanyika Novemba 19 katika ukumbi wa MGM Grand Garden Arena huko Las Vegas. Makubaliano ya mwisho yalifanyika wiki hii wakati wa wawakilishi wa bondia Crawford walipokubali awamu ya mwisho ya masharti iliyowasilishwa na timu ya mwanasheria inayomwakilisha bondia Spence. Kwa mujibu wa ESPN, wanasema kwamba mpango huo utajumuisha kifungu cha mechi ya marudiano kwa atakayepigwa katika pambano hilo kufanyika. Lakini pia inasema kwamba mshindi atapata sehemu kubwa ya mapato ya pambano hilo la marudiano. Pambano hilo linatajwa kwamba litaamua bingwa wa kwanza asiyepigwa wa uzani wa welter katika zaidi ya muongo mmoja, huku Spence yeye akishikilia mataji ya WBC, WBA na IBF, huku Crawford akiwa na mkanda wa WBO. Pambano hili linawezekana likawa ni kati ya wanandondi ambao wamekuwa katika orodha ya watu ambao wanatamaniana kwa sana kupigana kwa miaka kadhaa tangu Crawford ambaye hapo awali alikuwa bingwa wa uzito wa super lightweight. Spence anashikilia mkanda wa IBF pekee, taji aliloshinda kwa kumchapa Kell Brook mnamo mwaka 2018. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 32 tangu wakati huo ametetea mkanda huo mara sita. Wawili hawa wamekuwa wakiandikiana katika mitandao ya kijamii. Katika moja ya chapisho ya Crawford alimpongeza Spence kwa pambano kubwa na kusema kwamba anatarajia pambano lao kubwa zaidi litatokea, na akamwambia kwamba anatarajia pambano kubwa na la kweli litatokea kati yake. Sasa ndio hivyo, bondia Hassan Mwakinyo ametangaza kwenda kulishuhudia pambano hilo kubwa kabisa ambalo kama nilivyokuambia limepangwa kufanyika huko Las Vegas. Na kupitia katika ukurasa wao wa Instagram watu mbalimbali wametokea kutoa maoni yao, kama Safi huyo akiandika, anaitwa Randy Tube Champion, kumbe uwezo unao, nenda hija, ameandika Rashidi Abdalla akimwambia Hassan Mwakinyo kwamba uwezo anao kama wa kifedha basi aende pia hija. Nenda ukaone mwanaume wenzako wanavyopigana, sio kama wewe unacheza rede tu ulingoni. Anaitwa Fazamako akiandika hivyo kupitia katika Instagram ya Hassan Mwakinyo huyo. Nasoma jumbe hizi. Anapigwa huyu, anaandika Game Voter huyu. Ndege wanaofanana huruka pamoja, nilikuwa na hamu ya kufuatilia ili pambano, ameandika hivi. Anaitwa Uncle David Nkoya David huyu anajiita hivyo. Umeenda kujifunza, unaenda kujifunza au ni kuharibikiwa? Ameandika, anaitwa Sadi Brand huyu. Spence anamkalisha huyu yule dogo. Habari nyingine, anaitwa Omi Balo akiandika hivyo. Kila laheri champion, anaitwa Mbwana Mkongwe anajiita hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Nikisoma comment hizi, Maestro Bula anasema kwamba Mnyonge yuko fit sana, ila Spence sio mnyonge, yuko fit sana, ila atakuwa fight kali, ila itakuwa fight kali, akiandika hivyo. Wengine anasema kwamba Hassan Mwakinyo sijui hiyo fight itakuwaje, lakini huyu Errol Spence ni mtu mbaya, akiandika Jongo huyu kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo. Watu mbalimbali pia wakitoa maoni yao kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Nilipia tiketi basi brother, anaitwa Mami Gota, akiandika hivyo akimtania Hassan Mwakinyo. Kawaida kawaangalie wenzako ambao wapo serious na kazi, anaandika hivyo. Hemis Hamimu Musa, unaniambia basi tuondoke wote, ameandika hivyo wakimtania pia Hassan Mwakinyo. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo amepoteza pambano lake la hivi karibuni dhidi ya bondia LiamSmith, pambano ambalo lilifanyika huko Uingereza katika jiji la Liverpool. Katika pambano hilo Hassan Mwakinyo alipoteza kwa TKO, ambapo pambano hilo lilimpelekea Hassan Mwakinyo kufikisha idadi ya mapambano aliyopoteza jumla ya mapambano matatu, na huku mawili akiwa amepigwa kwa KO. Kumbuka Hassan Mwakinyo amepambana jumla mapambano 23 huku akishinda mapambano 20, 14 akishinda kwa KO, na ana nyota 3.5 kwa sasa. Ni namba 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 36 katika uzito wa Super Welter. Lakini pia vile vile Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ana umri wa miaka 27 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, mtandao ambao unafahamika kwa kutunza rekodi za mabondia mbalimbali. Pambano lake la mwisho ndio hilo alilopigwa na TKO na LiamSmith. Lakini pia pambano ambalo la hivi karibuni alilocheza na Hassan Mwakinyo ilikuwa ni mwaka 2021, ilikuwa ni kati ya Julius Indongo, pambano ambalo Hassan Mwakinyo alishinda kwa TKO katika raundi ya 4 katika pambano lilikuwa na raundi 12. Lakini pambano ambalo lilimtambulisha Hassan Mwakinyo ni lile alilopigana na bondia Sam Eggington, ambapo alishinda kwa TKO, pambano ambalo lilifanyika huko Uingereza. Lakini pia Hassan Mwakinyo alishawahi kucheza na bondia Annettee Mpei, pambano ambalo lilifanyika hapa nchini Tanzania, na pambano hilo lilifanyika mwaka 2019 na Hassan Mwakinyo alishinda katika pambano hilo. Nini mtazamo wako sasa kwa kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo kwamba Mungu akijalia basi atakwenda kutazama pambano kati ya bondia Terence Crawford pamoja na bondia Errol Spence? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz. Lakini pia unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Na kwa sasa msikilizaji, tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya tuandikie ujumbe mfupi au kutu DM katika sehemu ya message katika peji zetu za Facebook au Instagram na Twitter kwa kutuachia mawasiliano yako, nasi tutawasiliana nawe na moja kwa moja tutaweza kukuwekea tangazo lako hapa 1news Tz katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi. Kwa bei nafuu.